Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia mitumba na viwanda vyetu vya nguo vya Tanzania. Je, mitumba imesababisha kufa kwa viwanda vya Tanzania?
Zamani bwana Ulubibi ulifanya kampuni mengi, Sukika, Sungura Tex, Mwatex Mwanza eh?
Mimi nimefanya Sungura Tex, nimefanya Mwatex, nimefanya Kiltex. Hey.
Na ipi ingine tatu?
Ya, nimefanya Mwatex, Sungura Tex na Kiltex.
Haya, hiyo ni viwanda vya vitambaa textile, kuna Rafiki na kadhalika na kadhalika. Zamani watu walikuwa wanashona nguo zaidi kutoka kwenye textile zetu, watu wanunua kitambaa nenda kwa fundi. Siku hizi watu wamepunguza kwenda kwa mafundi hao kupeleka vitambaa. Viwanda vyetu vimekufa vingi sana. Na je, tunataka kuangalia mitumba imesababisha hii. Je, mitumba iwepo au isiwepo?
Siwepo.
Mama,
Mitumba ililetwa kwa sababu tulikuwa na hali mbaya sana, ndipo ilipoamriwa kwamba sijui mwaka gani, sijui sikumbuki tena, siku nyingi kidogo, ndio ilipo, nafikiri ni waziri fulani waziri au sijui ni nani aliamua kwamba mitumba iletwe.
90 ngapi? 94. Ruksa.
Watu vijijini ilikuwa hali mbaya, watoto kama hawa wanatembea uchi. Kwa hiyo sio kwamba mitumba imefanyisha viwanda vifi. Mitumba ilikuwa ni kutukomboa sisi katika ile hali mbaya tuliyokuwa nayo, lakini viwanda tuliviua sisi wenyewe
Kivipi?
kiuchumi.
Brother,
Unapewa hela baada ya kusema ukanunue nani malighafi fulani nini, unaingiza mfukoni.
mashine. Kati ya nguo zako nyingi kwenye kabati lako, nyingi za mitumba au nyingi za kawaida?
Nyingi mitumba, kwa sababu mitumba ni mizuri, kwanza ni bei nafuu, na pia unakuta mtumba mwingine ni mzuri kushinda hata dukani.
Kwa nini?
Kwa sababu hata hiyo nguo ya dukani kitambaa utanunua shilingi 10,000. Kushona shilingi 10,000 ni shilingi 20,000 kwa nguo hii moja ambayo ukienda mitumbani ushapata wewe karibia nguo 10 kwa shilingi 20,000. Pili, viwanda sio kwa sababu ya mitumba eti viwanda vimekufa. Viwanda vimekufa kutokana na tuseme labda uongozi.
Unajua viwanda vikiwa vingi na bei pia itashuka. Watanzania tutaachana na mitumba.
Anko kule nyuma.
Una maoni gani? Tunakusikia. Unasema ni 12,000
Masuala tunazungumzia kuhusu masuala ya simenti.
cement. Aha.
Simenti sasa, kama ukiangalia simenti sasa hivi viwanda viko chungu mzima, lakini simenti sasa hivi imepanda.
Kwa
Imefika mpaka 13, 14.
hiyo unahisi kwamba hata viwanda vikiongezeka vitambaa bei haitashuka?
Haitashuka eh.
Kwa hiyo ibaki mitumba.
Bora iwe mitumba.
Lakini mitumba inaashiria kitu gani kwenye nchi? Unaingia nchi ambayo yani watu wanavaa mitumba, mitumba wageni, yani inaonyesha nchi katika hali gani, brother wenye kona?
Mimi naona mitumba imesaidia kidogo.
Sio kwamba inafanya tuonekane fukara, maskini, kwamba tunashindwa hata kutengeneza nguo special.
Hamna.
Unajua kuna kitu kizuri mama, ulivaa nguo yako mpya, unajua mimi ni wa kwanza.
Na ni Mtanzania halisi.
Sasa ukiangalia hii shati wamevaa watu wangapi, labda mtumba ukifikiria huko labda kila mtu alivaa na jasho lake kafulia kasuguni, inaitwa
Lazima tujifikirie, yameongezeka sana.
Angalia sasa hivi kama magonjwa ya fungus yameongezeka sana, sababu sana fungus hizi
fanga za ajabu.
Lazima tuende kindani.
vipara vya kichwani watoto wadogo, angalia sasa hivi ni vipara kila mahali, kutoka kuangalia ni vidoti doti miguuni kila mahali.
Lazima tuende kindani sana tufikirie kwa nini mambo
Nguo za mitumba hizi. Mama anakuja na nguo ya mtumba anamvalisha mtoto hapo hapo.
Na
Ulikuwa unasemaje mama? Hebu tetea hoja yako.
Mimi kwa kutetea yangu bado mimi niko pale pale.
Mitumba utavaa?
Mtumba utavaa kutokana kwa hali, kwanza hali ya nchi yetu ni bado ni nchi ya msaada, inasaidiwa.
bila kujali usalama, uzima wako na usalama wako.
Umeona? Sasa tutafanyaje nchi yenyewe inasaidiwa? Kwa sababu unaambiwa pesa sijui Tanzania
kinachotakiwa.
Sasa
imesaidiwa.
Kwa nini msigome mseme viwanda vifufuliwe?
ngoja nikwambie, wale wanaotupa msaada wa kutuletea mitumba, kwa nini wasituletee misaada ya viwanda, kutufungulia viwanda, kutuletea mitumba?
Hata sikiliza nikwambie, viwanda sio Tanzania kama ni maskini wa kushindwa kufufua viwanda. Tanzania pesa ipo.
Watu, taifa limeona kwamba mmesharidhika na mitumba.
Umeona?
Watu sasa viwanda vinakuwepo, lakini sasa watu wanunue vitambaa.
Sio kulizika, uendeshaji mbovu.
Watu wanunue vitambaa.
Kwani Tanzania wafikiri maskini wa kuweza kusaidiwa?
Sio maskini.
Sio maskini.
Tushushe watu alafu mada iendelee.
Dala dala indo dala dala nani fa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dala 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 nipe tano upo na miwendo nani fa. Dala dala hindo dala dala nani fa. Dala dala hindo dala dala nani fa. Dala dala hindo dala dala nani fa. Dala dala hindo dala.
Tumerudi, watu wameshuka, watu wamepanda. Kipindi Daladala, hisia za Watanzania mnaendelea kuzipata bure kabisa kwenye kipindi cha Daladala na kujua watu wanafikiria nini juu ya masuala tofauti. Na swala tunazungumzia leo, kama uko hujawasha runinga yako, ni swala la mitumba kusababisha viwanda vyetu kufa. Je, mitumba imesababisha? Je, Watanzania wanapenda mitumba? Tufanye nini kufufua viwanda? Tuue mitumba ivirudishwe viwanda? Watakubali Watanzania au vipi? Mzee wangu, naona umevaa linen moja safi sana. Je, hii linen au hii biashara ya nguo original za mafundi na kushona imepotea siku hizi kwa sababu mitumba imevamia?
Zamani viwanda kweli vilikuwepo. Sasa kutokana na viwanda ni kufa, utakuta malighafi tabu. Sasa ndo ikatokea mambo ya mitumba, eh?
Watu kutoka nje wanaita marobota mitumba. Sasa mitumba sasa inasaidia kwa watu hata wa hali ya chini. Sasa kama shati langu hivi mtumba hii.
Ni mtumba?
Mtumba huo?
Yes.
Unajua mwanzo alikupointi alijua ndo umechukua.
Nilijua leni ni hiyo umeshona.
Eh.
Mtumba shehe.
Eh? Sasa hivi mitumba haionyeshi kwamba taswira kwamba nchi maskini, sisi hatuna hela, hatushoni, hatuna nguo zetu original, rafiki anakufa, sangit nini nini nakufa, Kotex, Mwatex, Sungura Tex, vyote vinakufa. Viwanda vyetu viko wapi? Tuko tunapokea tu nguo walizovaa watu na majasho yao.
Viwanda vimekufa.
Kwa nini tusifufue baada ya kuvaa nguo zenye jasho za watu kila siku? Unapata mwasho, ukurutu,
Tatizo ni serikali.
Sio serikali, kwani serikali inakwambia ununue au kwa sababu ameruhusu?
Sasa wewe mfano kama viwanda vimekufa utafanya nini?
Ni kweli, kwani hakuna nguo ambazo mpya zilizokuwa nzuri zilizopo zinauzwa?
Hamtaki kwenda kwa mafundi, vitambaa vipo dukani au gari bei.
Vitambaa utakuta bei hali, sasa utakuta nusu labda mfano suruali kitambaa kizima utakuta shilingi 15,000. Unaona kazi? Sasa hapo mpaka ushone, ununue, ushone.
Lakini ukizama zako Karume hapo unachukua suruali tatu.
Hapa suruali tatu shehe. Wapi kwanza?
Tukiwa naendelea na mada sasa, tuone bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Serikali ikisema tufunge mitumba yote, tunaongeza viwanda 30 Tanzania za nguo, tunashinda nguo special, shati hizi kama polyester, tetron, fresh, lakini hamna kununua mitumba. Mko tayari?
Unajua nini? Yaani tuangalie kwanza na uchumi wa nchi yetu. Tanzania ni nchi maskini. Wakitengeneza yani teknolojia yao wanaotumia kutengeneza hizo nguo ni ya chini sana. Kwa hiyo hata wakishatengeneza vile vitu lazima uuze kwa bei kubwa.
Nchi yetu sio maskini, nchi yetu tajiri sana. Kwa nini wazungu na wa nchi nyingine wanakuja hapa?
Wanakuja huko.
Sasa mnaambia nini serikali suluhisho kuhusu mavazi ya nguo?
Serikali sasa iangalie kwa nini wananchi mpaka wanafikia hali kama hii ya kuvaa mitumba
ya kuvaa mitumba,
Na wanalalamika,
na wanalalamika. Wanapenda mitumba, sio kwamba wanapenda. Hata wenzangu
wanapenda.
Wanapenda kwa shida, hali ilivyokuwa. Sio kwamba wanapenda.
Mimi mwenyewe juzi nimenunua shilingi 300.
Hilo.
Ili nimenunua 300.
Sasa sio kwamba wanapenda.
I said, hali ni mbaya.
Sio kwamba wanapenda.
Kwa suluhisho nini? Unawaambiaje serikali kuhusu viwanda? Kwa hiyo viwanda hamvitaki, waongeze tu mitumba.
Kwa mimi naona tu kwa sababu wewe mitumba ndio inayosaidia bana.
Mara
Alafu hatujaangalia kwamba mitumba hii tunafikiria labda tunasaidiwa. Hii mitumba tunawanufaisha wenzetu wa Tanzania wenzetu wanaoenda nje kuleta hiyo mitumba ndio tunavaa. Sio kwamba tukusema kwamba eti nchi fulani inatusaidia kuleta mitumba hapa ndio tunanunua bei nafuu. Hamna.
Asi bora mngechangia viwanda vyenu ambavyo vingelipa kodi.
Sasa ndio hapo sasa. Sio kwamba mitumba hii inaletwa na watu fulani wanatupa nani. Hamna.
Kwa kuchangia ni kitu kimoja ambacho ni tofauti.
Serikali sasa.
Serikali, kwa sababu serikali sio kama walijui swala hili. Wanalijua sana. Lakini kwa manufaa yao, sio kwa wananchi.